Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ehe, wanakwambia mambo ni mengi, muda ni mchache. Yaani kadri siku zinavyozidi kuwa kwenda, mambo yanazidi kuwa mengi, muda unazidi kuwa mchache, au sio? Hii ni mara baada ya msanii Harmonize TZ kutoa kibao chake ambacho kinafahamika kwa jina la Niteke, na ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana hivi sasa ukifuatilia na ukicheki, ambapo ndani ya video vixen naweza nikasema amemweka mpenzi wake ambaye yuko naye hivi sasa ambaye anafahamika kwa jina la Sara, au sio? Stay tuned, don't go nowhere. Kimetokea nini? Kazi yangu mimi pa kufahamisha kile kitu ambacho kime pop up na ku make headline na kinacho trend kinoma, na mfanya kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Itakuwa imekaa kishua sana na itakuwa imekaa kizazi sana ukifanya hivyo hapo, na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa umenipa power ile kinoma noma, na utakuwa umetisha kinoma noma kitano notification, kwa sababu hicho ndo kitu cha msingi zaidi na zaidi. Bana, mara baada ya msanii Harmonize kutoa ngoma yake ambayo inaitwa Niteke, aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram kitu ambacho kilifanya watu wengi wakaanza kumuona kama anazingua ama design fulani, watu waka create tension kubwa hivi na issue kama zile pale. Ila nikumbushe tu ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kipindi Harmonize kwenye kapo yake ambayo alikuwa na bidada ambaye anafahamika kwa jina la Jackline Wolper, ilikuwa inaitwa Niambie. Bana, ile ngoma ndani ya video alimweka bidada ambaye ni Jackline Wolper, kipindi kile pale alikuwa ni mpenzi wake na walikuwa wametisha na waliweza kudamshi kinoma noma. Lakini jana Harmonize akaamua kudropisha tena kitu kingine na kuanza kusema hivi: wacha niulize wana Mazengo bwana, hizi zote ni video zangu, moja ya zamani, nyingine ndio mpya, alafu zote video vixen wamevaa swimming costume nyeupe. Sema ukweli toka moyoni bila ubaguzi wa rangi, video ipi inakuvutia? Hilo ndo swali ambalo Harmonize aliweza kuuliza wana Mazengo kama yeye mwenyewe anavyodai kwamba video moja ni mpya ambayo ametoa na bidada Sara ambaye ni mpenzi wake na inaitwa Niteke of course. Lakini hii nyingine pia alishawahi kutoa na mrembo wake ambaye ni Jackline Wolper kipindi kile pale. Sasa unaonaje hapo, Harmonize anamtolea povu Wolper au ni nini? Na hivi anavyofanya yuko sahihi ama ni anazingua? Of course bidada Jackline Wolper yeye design fulani hivi kama sijaona amezungumza chochote, lakini kama aliweza kutulia na sasa hivi ana vitu vingi sana. Kati ya Amber Rutty aliweza kumdisi naye akaanza kupambana naye, lakini Jackline Wolper aliweza kusema kwamba nimesikia mkinichamba kuhusu jezi uwanjani, sijui ni fyoko fyoko nyozo. Sasa mmeshawahi kusikia mimi nauza jezi, mimi nauza nguo za kushona, na hiyo imepatikana kwetu House of Stylish, karibuni jamani. Lakini hiyo ni moja kati ya diss ambao watu walikuwa wakimsakama sana, na kuhusiana video ambayo Harmonize ameweza kuposti, Jackline Wolper anaona kama design fulani Harmonize anatafuta kiki hivi, wakiona amepoa anaanza kumtafuta. Wewe unaongeleaje hii issue, unaichukuliaje video ya Jackline Wolper na Harmonize ukifananisha na hii mpya Harmonize ambayo ametoa na mpenzi wake ambaye ni Sara inayoitwa Niteke, unaichukuliaje? Usite kunifahamisha chini ya video hii hapo, kuna sehemu ya comment section, ndio eneo lako la kuidai. Kutupisha comment yako utakuwa umetisha kinoma noma, na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Hicho ndio kitu ambacho kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani SlimJR_255. Utakuwa umetisha na itakuwa imekaa kizazi sana. Mimi nikuache na swali moja tu, kapo ya Harmonize na Sara unaichukuliaje? Na hivi sasa tunaona Harmonize ameweza mpaka kumpeleka Sara nyumbani kwao kule Mtwara na ishu kama zile pale. Je, kumhusisha Wolper kwenye mapenzi yake yanaweza akadumu kweli ama ameshamchoka Sara na anataka kuachana naye? Usite kunifahamisha, unaweza kudondosha maoni yako na kusema chochote. Mimi sina cha kusema zaidi, nawapenda kinoma noma. Thanks. Thanks for the love and support since day you know me I'm out here. Yani bye. Ciao.